Bana Star Ali Saleh Kiba kutokea kwenye game ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania bana alirelease chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Mediocre, moja ya ngoma ambayo kiukweli tangu ilipoachiwa official hiyo Septemba 24, 2020 ikiwa siku Alhamis, of course ni chupa ambalo lilizua gumzo sana mitandaoni, lakini pia mtaani, nikimaanisha kwamba ni chupa ambalo kiukweli siku lilipotoka official lilikuwa ni habari ya mjini, kwa sababu kila mtu alikuwa anatamani kusikiliza kwamba ni kitu gani ambacho mtu mzima Alikiba mle ndani amepita nacho au ameimba mle ndani, au sio? Lakini pia ni moja ngoma ambayo kipindi ilipotoka official kupitia platform ya YouTube ilipata matatizo hapa na pale, kupanda kwa views then views kushuka, lakini mpaka this time views wanaenda vile ambavyo inavyotakiwa. Lakini pia ni chupa ambalo mpaka this time bado linasumbua kwenye trending tab ya nchini Tanzania, na mpaka this time ninavyokusanua ngoma hii tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 2.3 katika mtandao wa YouTube, lakini pia ikiwa na wiki moja tangu ilipotoka official na ikisimama nafasi ya 5 kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Na unafahamu ya kwamba tangu ilipotoka hiyo siku ya Alhamis ya Septemba 24, of course ilitokea kwenye chati za muziki za AfricanMusicPromotion kama ngoma kali inayofanya poa sana kwa mwezi wa 9 hapa barani Afrika. Na by the way, katika chati hiyo ilikuwa imekusanya miamba wengine kutokea hapa barani Afrika kama msanii Davido, Wizkid, MrEazi, Sarkodie na mastaa wengine kibao kutokea hapa barani Afrika. Lakini pia chupa ile la mtu mzima Alikiba ndo ngoma pekee ambayo ilitokea kwenye listi hiyo ya track 10 ambazo zinafanya poa mwezi wa 9 kwenye mtandao wa AfricanMusicPromotion, au sio? Huko nafasi ya kwanza katika list hiyo kama unavyoiona right now kwenye screen yako, of course ilikuwa ikishikiliwa na msanii Davido Adeleke all the way from Lagos nchini Nigeria, of course akitamba na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Fame, moja ya chupa ambalo kiukweli lilivunja rekodi ya kuwa ngoma ya kwanza hapa barani Afrika kufikisha views zaidi ya milioni 3 ndani ya masaa 24, rekodi ambayo of course haijawahi kuwekwa na msanii yoyote hapa barani Afrika. Lakini pia nafasi ya 4 ikishikiliwa na mtu mzima Wizkid all the way from Lagos nchini Nigeria akitamba na ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Nostress. Lakini pia kuna msanii kama Casspernyovest akitrend na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la To Whom It May Concern. Lakini pia kuna msanii Official Alikiba ambaye yeye alisimama nafasi ya 6 akitrend na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Mediocre. Lakini pia kuna msanii kama Yotog yeye akisimama nafasi ya 7 akitrend na ngoma lake jipya au chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Soul. Lakini pia kuna msanii MrEazi, au sio, yeye akitrend na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Oh My Code. Lakini pia kuna msanii anayefahamika kwa jina la BuffalloSoujah, yeye akishika nafasi ya 9, of course akitrend na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Family. Lakini pia nafasi ya 10 ilikuwa ikishikiliwa na msanii Sarkodie akitrend na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Game Way. Bana, hawa ndo wasanii ambao kiukweli kwenye list hii ya AfricanMusicPromotion mnamo mwezi wa 9 ni track ambazo zilifanya poa sana hapa barani Afrika. Sasa mchongo ambao mimi nakusogezea tena ni kwamba mtandao huu wa AfricanMusicPromotion of course umeendelea kutoa list ya ngoma ambazo mpaka this time zinaendelea kufanya poa sana hapa barani Afrika. Bana, kwa mara nyingine tena chupa la Mediocre la mtu mzima Alikiba bana linasimama nafasi ya kwanza kutajwa tena kwa mara nyingine kwenye mtandao huu wa AfricanMusicPromotion kama track ambayo mpaka this time inafanya poa sana hapa barani Afrika, au sio? Ambapo nafasi ya kwanza kama unavyoona kwenye skrini yako inashikiliwa na mtu mzima Alikiba akitrend na ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Mediocre. Lakini pia nafasi ya pili ikishikiliwa na Runtown akitrend na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la King Issue. Lakini pia nafasi ya tatu ikishikiliwa na BuffalloSoujah akitrendi na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Judgment. Lakini pia nafasi ya nne ikishikiliwa na mtu mzima Wizkid na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Smile. Lakini pia nafasi ya tano ikishikiliwa na Tems Baby na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Damage. Lakini pia nafasi ya sita ikishikiliwa na jamaa moja anayefahamika kwa jina la IM Olakila na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Maserati Remix. Lakini pia nafasi ya saba ikishikiliwa na Yotok na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Soul. Lakini pia nafasi ya nane ikishikiliwa na Ricardo Bank na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Need More. Lakini pia nafasi ya 10 ikishikiliwa na Yike Benda na chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Mabebe. Bana, hii ndo list nyingine ambayo of course imetajwa na mtandao huu wa AfricanMusicPromotion, ukiendelea kutaja list ya ngoma ambazo zinaendelea kufanya poa sana kwa sasa hapa barani Afrika. Na tunaona mtu mzima Ali Saleh Kiba kutoka nchini Tanzania anaendelea tena kutuwakilisha katika mtandao huu wa AfricanMusicPromotion kama ngoma pekee ya Mediocre ambayo inaendelea kufanya poa kwa sasa hapa barani Afrika, lakini pia ikiwa ngoma pekee kutoka East Africa, au sio? Bana, huu ndio mchongo ambao mimi niliona sopoa kama ungepita hivi hivi, kwa sababu kazi yangu mimi ni kukusogeza zile update zote ambazo zina make headline nchini Tanzania na barani Afrika, lakini pia duniani kote. Lakini pia kama we bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, bana, fanya kugusa alama iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama kikengele hapo pembeni, lakini pia utakuwa mjanja wa kwanza kabisa kupata zile update zote ambazo zina make headline kuna kwa social network kila siku kutoka hapa Bongo Media 1. Na by the way, tunaona mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri kwa mtu mzima Alikiba, anaendelea kufanya maajabu, lakini pia utafahamu tayari ameshatokea kwenye tuzo mbili, Afrima Award mwaka huu Alikiba amepata time ya kupata nomination, lakini pia tunaona kwenye tuzo za Africa Entertainment Award USA ambazo zilitangazwa siku ya jana, mtu mzima Ali Saleh Kiba naye pia ametokea humo. Bana, unatazamo gani kuhusiana na ngoma hii ya Mediocre ambayo mpaka this time inaendelea kufanya poa hapa barani Afrika? Bana, niachie maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.